Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kuposti tena na jinsi ambavyo ameweza kushika namba moja katika platform ya Boomplay na lakini pia ukiachilia mbali na hivyo tunaona katika wasanii wanaofanya vizuri, unaona kabisa kwamba Harmonize ameonekana kuwa ni mmoja ya wasanii wanaofanya vizuri katika kategori mbalimbali, mfano digital, mfano YouTube tunaona Audiomack, Boomplay. Sasa kuna hii chati ya weekly top artist ya Februari 21 hadi 27 mwaka huu, ambapo tunaona ilikuwa ni wiki nzuri kabisa na most popular ilikuwa ni Harmonize, ambapo tunaona akimpiga chini Diamond Platnumz. Na kukumbusha tu ni kwamba tangu Harmonize akitokea katika lebo ya WCB Wasafi amekuwa ndo msanii ambaye kiukweli anayeona kabisa kwamba anayeangaliwa kwamba anashindana na Diamond, lakini pia anashindanishwa na Diamond kutokana na jinsi ambavyo anajituma katika kazi zake, na tunaona sasa hivi amefanya kazi nzuri na inayomfanya kuwa hapo ni ngoma ya Furaha ambayo aliweza kuitoa. Ni ngoma kiukweli ambayo iliweza kumpandisha chati na kuweza kumrudisha katika reli ya wanamuziki wanaofanya vizuri, kwa sababu ukiangalia nyimbo ya Furaha imeweza kufanya maajabu na kushika namba moja katika kategori zote, digital platform zote unazofahamu wewe Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini sasa ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba ushirikiano wake yeye pamoja na Abigail Chams umeweza kufanya msanii huyu kushika namba moja tena na kuweza kumgaragaza Diamond Platnumz. Unajua katika wasanii ambao kiukweli naweza kusema kwamba naweza kusema ni international artist Diamond Platnumz kibongobongo kiukweli ukienda nje mipaka ya Tanzania unaona ni watu wanamheshimu sana, watu wanamheshimu sana Diamond, lakini pia wanamuona kama ndio star ambaye kiukweli anatokea Afrika Mashariki na ndio namba moja. Lakini sasa kwa Harmonize kushika namba moja, hii naweza kusema kwamba ni kama inampa changamoto, lakini pia inamfanya Harmonize kuonekana kwamba ni msanii kiukweli ni star ajaye kwa kizazi hiki hapa cha Bongo Flava. Hii ni new generation, na pia inaonyesha kabisa kwamba katika wanamuziki wa Bongo Flava kushika namba moja inaonekana kabisa kwamba sio jambo dogo, kwa sababu unashindana na giant ambao kiukweli wana kila kitu katika karia yao ya muziki. Kwa hiyo Harmonize akaamua kushare jinsi ambavyo ameweza kushika namba moja na kuonyesha furaha yake na kuandika Bombo Kla. Hii ikiashiria kabisa kwamba ndio msanii kiukweli mwenye mafanikio makubwa kwa mwaka huu, au sio? Lakini ukiachilia mbali na hivyo tunaona ameweza kumsaidia pia Abby Chams, ambapo tunaona wameweza kuitwa the hottest tracks in East Africa right now, yani maana yake Afrika Mashariki inaonekana kabisa kwamba wameweza kufanya mambo makubwa. Nitaweka katika update ijayo, lakini hapa tuzungumzie Harmonize kushika namba moja. Naweza kusema kwamba imeweza kuleta sura nyingine, kwa sababu ukiangalia pia hata nyimbo yake ya Furaha inafanya vizuri katika chati za Audiomack, Boomplay. Tunaona kabisa kwamba anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na Harmonize kushika namba moja na kumpiga chini Diamond Platnumz pamoja na Marioo? Ehe, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.